Anasema na hapo patakuwa na njia. Njia hiyo itaitwa njia ya watakatifu. Wasio safi hawatapita katika njia hiyo, bali itakuwa kwa ajili yao wale wanaosafiri wakielekea mbinguni. Katika njia hiyo hakutakuwa na maombolezo, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na mateso, kwa sababu yeye ndiye kiongozi. Yesu ndiye anayeongoza hatua zako, na kwa lolote litakalojitokeza hauhitaji kupigana wewe, yuko yeye anayepigana mbele yako. Haijalishi ni wachawi, haijalishi ni marafiki, haijalishi ni washirika, haijalishi ni wachungaji, haijalishi ni nani, yeye anapigana vita kwa niaba yako. Yeye ni mpiganaji. Haijalishi unaonewa wivu, yeye ni mwenye kuwezesha kupenya katikati ya wivu unapenya, katikati ya majeshi unapenya, katikati ya miiba inang'olewa unapita, katikati ya miamba maji yanatokeza, katikati ya jangwa chakula kinashuka. Weka msimamo kwake, kwa kuwa katika njia hii yupo Bwana awezaye kukusaidia. Wengine wamekuacha, lakini yeye amekukaribisha kwake. Yeye ni mkaribishaji, hajawahi mwacha mtu, hajawahi mtupa mtu, hajawahi mtenga mtu, hajawahi. Yeye ni mtu anayewasogelea watu wote, ni nafsi inayowasogelea watu wote. Waliokata tamaa anawapa nguvu, walioshindwa anawapa nguvu mpya, wanaotaka kwamba wasonge mbele anawasongesha mbele, wanaotamani kuingia mbinguni anawaingiza, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ameianzisha safari hii ya wokovu, atatukamilishia, nasi tutaingia kwa ujasiri katika ufalme ule, kwa ujasiri. Simama mahali ulipo.